Na mtazamaji wa Tumaini TV, ni kukaribisha tena katika Kahawa au Chai sehemu ya pili, meza ya mazungumzo. Jina naitwa Eve Anthony Kazimoto, ni Woman of Grace. Kwa pamoja ni kukaribishe tunapoanza kipindi chetu hichi, lakini leo tutakuwa tuko na wageni hapa studio tayari wameshafika, na kubwa zaidi tutazungumzia juu ya haki za abiria na wajibu wa watoa huduma za vyombo vya usafiri. Haki za abiria na wajibu wa watoa huduma wa vyombo vya usafiri. Usafiri kwa aina nyingi, kuna usafiri wa anga, usafiri wa majini na usafiri wa ardhini, ya maana barabara, mabasi na kadhalika, ndio ardhini hiyo. Niwakaribisha wageni wangu studio. Habari za asubuhi.
Nzuri, habari ya kwako?
Salama kabisa. Watazamaji wangependa kufahamu majina yenu, mnaitwa nani na mnatokea wapi?
Mimi naitwa Ambakisye Mwakifwange, mkurugenzi mtendaji wa shirika la kuelimisha na kupambania haki za abiria Tanzania. Tunatokea hapa Dar es Salaam, ofisi zetu ziko Kinyerezi.
Okay, karibu sana kaka.
Asante. Mimi naitwa Musa Mfinanga, ni mkurugenzi wa fedha na uchumi, shirika la kuelimisha na kupambania haki za abiria Tanzania SHIKUHATA.
Okay, karibuni sana kwenye Kahawa au Chai Tumaini TV.
Asante sana, nashukuru.
Asante sana.
Okay. Mtazamaji waweza kushiriki nasi kwa kutuma ujumbe mfupi kupitia nambari ya simu ya 0655 770106 inayopita kwenye runinga yako hapo. Basi unaweza kuchangia kuuliza lolote kuhusiana na hawa ndugu zetu kutoka SHIKUHATA ambalo ni shirika la kuelimisha na kupambania haki za abiria. Niko nao hapa. Moja kwa moja, ni kwa nini SHIKUHATA? Nikianza nako ni mkurugenzi wa SHIKUHATA.
Sawa kabisa. Kwa nini SHIKUHATA? Sababu ya kuwepo SHIKUHATA baada ya kutambua na kuona kwamba kila binadamu ni abiria, lakini je, anajua haki zake? Ndio maanake tukaanzisha ili shirika ili kila mtu ajue haki yake. Na haki inaanzia pale. Sisi katika shirika letu tunaamini unapoondoa tu mguu wako mmoja kutoa hapa, ndipo unaweza kukumbana na chombo cha moto ambavyo ndio vinatusababishia madhara, kufa au kujeruhiwa. Ndio maanake inaitwa SHIKUHATA.
Okay. SHIKUHATA ni shirika ambalo lina muda gani kwanza limeanza sasa kufanya kazi?
Ni shirika kwa sasa lina muda wa miezi kama 6, lilisajiliwa April, na kwa kipindi hiki katika miezi kadhaa tulikuwa tunatafuta vibali, manake kusajiliwa swala jingine, lakini kwa sababu ni shirika kubwa ambalo tunahusika na vyombo mbalimbali vya usafiri vikiwemo vya ardhini, magari, matreni, vya majini, meli, vya angani, ndege.
Okay.
Kwa hiyo sehemu zote hizo lazima upate vibali kwenye wizara husika. Ndio manake imechukua muda. Kwa hiyo sasa hivi vibali vimekamilika, ndio tuna miezi miwili rasmi tuna vibali sasa, utendaji umeanza rasmi.
Okay. Tuna imani yapo madhara ambayo abiria wanayapata na hususani tunayakumbana nayo kila siku, wengine hawajui kama ni haki zao au sio haki zao. Basi kwa faida ya mtazamaji, haki zao wasafiri au ya maabiria ni zipi hasa?
Haki zao abiria inaanzia pale, inabidi awe na tiketi.
Okay.
Baada ya hapo ajue ni chombo gani anataka kusafiri nacho, na ajue kwamba kinaondoka saa ngapi, na pia haki yake nyingine akikague kile chombo. Hasa tunaongelea kwa upande wa vyombo vya hasa magari, aangalie, je, lina usalama? Manake jingine hata kabla halijaanza safari linaonekana tu huku na kuelekea kutakuwa na matatizo. Kwa hiyo ndio haki yake ambayo inabidi umpe haki ya msingi, na pia ajue kinatoka wapi na kinaenda wapi, na muda kinaondoka saa ngapi na kule kinakuelekea kitafika saa ngapi. Hata vile vile kwenye ndege vile vile ajue kwamba anapoangalia kwenye tikiti yake kwamba inaondoka saa ngapi. Kwa mfano inaondoka Mwanza saa 5, je, inaondoka muda ule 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 kikweli? Kwa hiyo vitu kama hivi ndio ambavyo inabidi avijue, ili pale inapotokea kwamba vinakiukwa, adai mbona hii ndege tuliambiwa inaondoka saa 5 sasa haiondoki, mbona hii meli tuliambiwa inaondoka muda fulani haiondoki. Kwa hiyo hizi haki ndio tunawaelimisha kwamba lazima mjue haki zenu, kuzilinda na kuzitetea. Zikikiuka tuone sisi pia. Ndio.
Okay.
Na wakati mwingine abiria anapokuwa amesafiri na chombo kikafika mahali kwa bahati mbaya chombo kikapata matatizo, anahitaji kurejeshewa pesa yake ama nauli yake, lakini wahusika wanakuwa kuna mvutano.
Ndio. Ndio.
Hii ikoje?
Hii ndio manake tumeanzisha. Kwa mfano ukisafiri na basi kutoka hapo naenda Arusha, likifika Mombo wanakwambia limeharibika complete, haliwezi kuendelea na safari. Ukidai haki yako wanakwambia hela tumeziacha kwa nini? Kwa tajiri.
Boss.
Kwa hiyo sisi kama shirika tunawasiliana na mkurugenzi au mwenye mali moja kwa moja kwamba bwana, kama huna uwezo wa kubadilisha hicho chombo warudishie pesa. Manake ni kweli yule kondakta atembei na hela wala dereva, ila hela zinabaki huku nyuma. Sasa kwa wigo mpana tulionao sisi tunakuwa na mawasiliano na LATRA pamoja na nini na TABOA. Kwa hiyo tunakuwa na namba zao kwamba bwana, basi namba fulani limetokea tatizo, tunaomba aidha awabadilishie basi au awarudishie pesa. Kwa hiyo yametokea sana.
Nikija kwako mzee wa fedha fedha hapo. Hebu tuambie kwa masuala ya kwa upande wako sasa, wewe mtunza fedha, inapotokea tatizo kwenye usafiri kama hivi, mashirikiano yenu sasa nyie na LATRA na nani nikoje?
Kwanza, changamoto za barabarani ni nyingi.
Sababu hela haipo, kumbuka pale huyu mtu anatakiwa afike anapotaka kwenda.
Yes, ni kweli. Sasa cha kwanza tunachokifanya baada ya kuwasiliana na mwenye gari, tunawasiliana na jeshi la polisi usalama barabarani, kwa sababu wale ndo wenye mamlaka ya kukamata ama kuwajibisha chombo kitakachokuwa kimekosea. Sawa. Kwa hiyo baada ya hapo, aidha DTO wa pale atamtafuta askari wa usalama wa pale, atamwelekeza ili afuatilie. Wakati huo tunaendelea na sisi kuwasiliana na mmiliki wa gari ili warudishiwe fedha ama wabadilishiwe gari. Lakini pia kuna muda ambao ukiwachelewesha watu unahitajika lazima uwatafutie chakula. Kwa hiyo
Oh, kwa hiyo mambo ya hapa.
ikipita masaa 2 anatakiwa nanili awahudumie pale.
Okay.
Yaani unapochelewesha ndani ya masaa 2, tofauti na kwenye vyombo vingine, labda kama kwenye treni ni masaa 2, masaa 8 ndo unaweza ukahudumia.
Na wakati mwingine mbona tunapita barabarani huko unakuta trafiki, askari wa usalama barabarani anakusimamisha. Unakuwa kama kuna mzozo kati ya dereva na kondakta, afu abiria hamfahamishwi kwa nini mmesimamishwa, nini kinachopelekea nyie kuendelea kuwepo hapo kwa muda huo, na inachukua muda mrefu zaidi. Hii ikoje?
Jeshi la polisi mara nyingi wanafanya kazi zake katika sheria na taratibu za nchi, sawa eh? Lakini pia dereva kama dereva anatakiwa afanye kazi katika taratibu na sheria za nchi. Kwa hiyo kuna wakati unakuta dereva ana changamoto, labda amesimamishwa. Baada ya kusimamishwa, anakataa lile kosa ambalo alikuwa anategemea kwa alosimamishwa nalo. Kwa hiyo unakuta ule mzozo ndo unaanza kati ya yeye na trafiki, lakini wakati huo tulishaambiwa kwamba gari inaposimamishwa ni lazima jeshi la polisi anapokuwa pale kwamba nimesimamisha gari na amekuta lina makosa, ni lazima ingie ndani ya gari na kuwapa taarifa abiria kwamba jamani, gari imesimamishwa kwa sababu hii hii na hii. Kwa hiyo ni kinachofuata ni hatua za kisheria. Ndivyo inavyokuwa.
Na ni kwa muda gani sasa, mfano abiria sasa, unaonaga hili swala na leo mara nyingi huwa linatokea, mnatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini trafiki anasema kwamba gari linarudi kituoni au gari halitaendelea na safari, alafu mko katikati ya safari. Hii ikoje nayo?
Mara nyingi kama gari halitafika mwisho wa safari kwa pale pale, inabidi ile gari, ndio maana gari inakuwa ni kampuni. Mara nyingi wanasajili kuanzia gari mbili kwenda mbele ili uweze kutoa huduma ya usafiri wa umma, kwamba umeshakamatwa, una makosa, gari inatakiwa kurudi kituoni, inabidi abiria wafaulishwe kwenye gari nyingine ili kuendelea na ile safari yao. Lakini siku zote tunasisitiza, jeshi la polisi linasisitiza kwamba mtoa huduma ya usafiri wa umma anatakiwa ahakikishe amekamilisha taratibu za kuweza kutoa huduma kwa abiria.
Kwa hivyo wakati mwingine Tumekatiliwa, tumefanyiwa ukatili.
Yeah, of course. Tunaweza tukasema tumekatiliwa kidogo
Lakini hapo hapo wakati fulani
Ehe.
lakini.
Okay.
kunakuwa tu nao labda yule askari naye kwa kutokuelewana nani na dereva akagombana naye, ni binadamu, anapandisha tempa ambayo ikusababisha hata gari lipelekwe sehemu wangemaliziana, kwa sababu gari halina matatizo.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Matatizo nini? Ni kauli ya nani, ya dereva na konda wamemshambulia askari.
Mm. Mm.
Sasa naye wakati fulani anatumia ile nguvu yake kwa hasira kwamba wamenidharau, lakini ndio tunaomba sisi kama watetezi wa abiria, basi yeye awasamee abiria, chombo kiendelee, ili hawa waandikie ile ambao ni kosa ambalo linahusika, au mbele ya safari watarudi.
Mm.
Hilo tulikuwa tunaliomba kama watetezi wa abiria. Maanake kila binadamu ana hasira zake, anasema wamenidharau, nimewasimamisha, alafu wana matatizo, lakini gari halina kosa wala abiria hawana kosa.
Mm.
Ndio.
Okay. Na wakati pengine sasa tukija kwenye upande wa pili, zipi sasa ni hatua stahiki zinazotakiwa kuchukuliwa na watu wa huduma wa vyombo vya usafirishaji?
Ndio.
Cha kwanza, hatua ya kwanza ni kwamba unapoamua kutoa huduma ni lazima uwe na vigezo vya kutoa huduma na uwe na watu sahihi wa kuweza kutoa huduma.
Okay.
Na ndio maana mara nyingi sheria inaelekeza kwamba dereva anayetoa huduma ya usafiri wa umma ni lazima apitie chuo cha usafirishaji NIT, kwa sababu wengi wanaoshindwa kutoa ile huduma ipasavyo ni wale ambao wamekata leseni za mitaani ambazo hazikizi vigezo, lakini aliyepitia pale NIT anakuwa anajua taratibu na sheria za kuendesha abiria.
Mm. Mm. Okay.
Yeah. Na tunaendelea kushauri hawa wanaoajiri madereva wahakikishe wanaajiri madereva wenye vigezo ili kuweza kuwafikisha abiria wetu salama katika safari zao.
Okay. Cha kuongezea?
Ndio. Manake ni sekta yetu. Na wamiliki pia tunawaomba wakati fulani vyombo wanajua kabisa hiki chombo kina matatizo, anamlazimisha dereva aondoke nacho, anaangalia ni pesa, anajua kabisa hili gari huko linakoelekea halitafika salama, lakini liondoke kwa sababu ana uhakika abiria hawajui haki zao, hata wakiharibikiwa njiani watalala. Gari wanakuambia limeharibikia Iringa, wanakuambia wanafuata kipuli wapi? Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Na kweli mtalala hapo, lakini alijua kwamba hapa hili gari halitoboi.
Mm. Alitoboi.
Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hivyo kwamba hayo yamepitwa na wakati.
Mm.
Sasa tumekuja sisi watetezi wa abiria, tutapiga simu kama askari, jamani, hilo gari sasa hela zitarudishwa na gari litafia njiani.
Mm.
Kwa hiyo tulikuwa naomba hata hawa wamiliki walijue hilo swala kwamba wasiondoe vitu vibovu.
Mm.
Ndio.
Tumezungumza sana kwa usafiri wa ardhini, tukija kwenye usafiri wa anga ikoje?
Ndio. Au usafiri wa anga kwamba kuna vyombo ambavyo pia tunashirikiana nao. Kwa mfano, kuna baraza la ushauri wa watoa huduma tunaitwa usafiri wa anga. Sisi tulichokiona kwenye anga kwa juu juu, manake nao wana sheria zao, wanasema kitaifa na kimataifa, lakini kama kitaifa ambacho sisi tumekiona kama shirika la usafirishaji, kuna mtindo ambao ulizoeleka.
Vitu vile tofauti. Mm.
Ndege zetu nyingi zilikuwa mbovu.
Mm.
Ule ubovu bado umekuwa kama tatizo kwenye akili za wale watoa huduma wa ndege ya kuchelewesha ndege, kwa sababu walizoea ndege itaondoka muda wote na abiria walikuwa walalamiki ndege zilikuwa mbovu. Lakini sasa hivi ndege zote ni nzuri, lakini ucheleweshaji uko pale pale mpaka hivi ninavyoongea.
Mm.
Unaweza ukashangaa imeandikwa itaondoka Mwanza saa 5, bado ikaondoka saa 5:30.
Mm. Kitu ambacho tume experience na mimi mara nyingi.
Sasa hilo tatizo wenyewe ukienda wanajitetea, umekuwa ni wimbo. Sasa hii hawajuagi, wanafikiri wewe unatoka Mwanza unakuja Dar es Salaam. Hapana, kumbe unataka kuunganisha na ndege nyingine au una matatizo ambayo yanahitaji on time. Kwa hiyo hili tulikuwa tunaliomba sana, tumeliona hata kiondoka hapa kwenda Mbeya, sijui zinaendaga wapi, hata kwenda nchi za nje, bado huo ugonjwa upo kwa hawa nani hizo ndege zetu kwamba time ni tatizo, time management
Mm. Time management ni tatizo kwa kweli.
ni tatizo.
Nikija kwako Bwana Mfinanga, Musa Mfinanga, unawezaje kuzungumzia tatizo ama janga ambalo limekumba taifa la tarehe 6 pale juzi pale Bukoba?
Yeah. Musa. Ile ni changamoto, ni Kubwa na kwa kweli Watanzania, kabla ya yote tuwape pole Watanzania wote na wale ambao wameondokewa na ndugu zao. Kwa upande wangu siwezi kulaumu, lakini nilichokuwa naomba
Kitaalamu imekaaje? Tunaongelea kitaalamu yani. Tusitafute lawama, tunaongelea kiutaalamu, au sio?
Yes.
ya kiujumla, mimi ninachoweza kuzungumzia kwa upande ule ni kuongeza juhudi katika upande wa uokoaji, kwa sababu pale ile ndege imepata changamoto saa 2 asubuhi, lakini ukiangalia mpaka saa 8 kwenda mbele ndo watu wakaweza kutoka. Lakini pia ziwa Victoria ni kubwa, ni kubwa sana. Nilikuwa nafikiri kwamba kwenye ziwa kama lile kuna vifaa vya uokoaji kwamba vingekuwa na uwezo wa kuisaidia ile ndege kutoka kwa time ya kuendelea kusave maisha ya Watanzania wale wengi ambao tumewapoteza. Kwa hiyo tuendelee kuishauri serikali iendelee kuongeza vifaa vya uokoaji katika maeneo tofauti tofauti, hasa huko kwenye mabwawa, maziwa zaidi, maziwa pamoja na bahari, kwa sababu si tatizo la ndege tu, kuna kuzama kwa meli, lakini pia na maboti. Kwa hiyo tunaomba serikali ijitahidi katika hilo, kwa sababu juzi kwa kweli kama ulivyoona Watanzania, ndege imevutwa kwa kamba, ilikuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo tumpe pole kwanza rais wetu kwa changamoto alizozipata za wananchi wake pamoja na waziri mkuu ambaye alikuwa anapambana pale na uongozi mzima wa pale mkoa wa Kagera.
Ehe. Ehe. Jungu kuu alikosi mambo kwako mkurugenzi.
Mkurugenzi, kwanza ni mpe pole rais wetu Mama Samia, pia na waziri mkuu Kassim Majaliwa. Akiwa waziri mkuu ameonyesha ubinadamu wa hali ya juu. Kulala pale siku mbili kwa huzuni na majonzi kama yeye ndio ameondokewa na familia ya kwake, ili imetufariji sana sisi shirika la kutetea haki zetu. Ukweli ameonyesha uchungu kupita kiasi. Akikachukua kale katoto kalikookolewa mule, kanatuletea machozi japo kanatuletea furaha kako salama. Lakini pia mama namshukuru kwamba ametambua yule aliyokuwa wanadamu wenzake. Yeye alionyesha ubinadamu hali. Unajua kubeba mtu zaidi ya 20 kwenye mabega na mikono, tunaamini na ametumia nguvu za Mungu. Kweli haiwezekani, yani katika hali ya kawaida hata chombo kitashindwa, lakini kwamba alikuwa anaokoa anapeleka. Kwa hiyo kwa ujumla serikali yetu mimi nawashukuru, lakini sio hivyo tu, wameonyesha utu wa hali ya juu, wametoa gharama za masanduku nini na kusafirisha, bado wakatoa pole kwa waliofiwa na hawa ambao wanakwenda kuzika huko wamewapa fungu. Lakini hilo niliongea juzi, nashukuru kwamba nilikuwa naomba kwamba serikali pamoja na kwamba nani imepata msiba, tunaomba ndugu zetu wengi wanaofiwa hawana uwezo wa kusafirisha hiyo miili, hawana uwezo wa kusafirisha hawa wagonjwa, hawana uwezo wa kuwatunza hawa wagonjwa nini, japo limetokea mara nyingi, lakini hili tumelichukulia tofauti, manake ndege zetu hazijaianguka kuua watu wengi, manake likitokea kitu ni exception, pia tunapata machungu tofauti. Kwa hiyo sisi nafikiri ile swala la uokoaji, mimi kibinadamu peke yangu ambalo sio wazo langu, nikasema labda siamini. Unajua lile ziwa lina bandari 16, manake za kupakia mizigo na kupakua na kupakia abiria na kupakua, ambalo limezungukwa na pia na Kenya na Uganda. Yaani akili yangu imeanza kujiuliza, hivi kweli hawana vyombo vya uokoaji wakati pale maboti yanazama mara kwa mara? Nikajua labda kibinadamu, unajua binadamu wakati fulani anachanganyikiwa, kwa sababu iliyotumbukia ni ndege, wenyewe wana vifaa vya kuokolea meli na boti. Yaani ndio nimeanza kufikiria haiwezekani ziwa lote lile lisiwe na vifaa vya uokoaji. Lakini hatuwezi kusemea sana, kama alivyosema waziri mkuu kwamba tunde kamati ambayo nayo anyway yamepita, ndio hiyo binadamu, manake kimetokea katika nje ya uwezo kila mtu. Ndio manake hata yule wakati wengine wanamlaumu, oh, yule alimkataza mtu kufungua milango. Hapana, je, asingefungua wangekufa, angefungua. Najua wakati fulani jambo likifika limefika. Swala ni umoja, tushikamane, tumshukuru Mungu kwa serikali ilivyotia mkono. Asante.
Okay, shukrani sana. Lakini nikija kabla tujaenda mapumziko mafupi, hebu tupite kwa ufupi sana. Kwa mara nyingi tunaona usafiri wa ardhini sasa nikija hawa usafiri wa Gari moshi, train sahi, train.
Yeah. Yeah.
Yes,
Ndio, treni. Tunaona mara nyingi sana hususan treni yetu hii Kigoma, Dar es Salaam. Mara nyingi sana inakuwa ina usumbufu mkubwa kwa abiria wake. For instance, kwa muda. Unaweza kuambia treni itaondoka saa 12 jioni na isiondoke saa 12 jioni. Treni itaondoka saa fulani isiondoke, yani muda yani imekuwa ni kidogo nachelea kusema kwamba ni nikisema ni ubabaishaji, so haijanyoka sana, lakini kwamba nadhani unaelewa concept yangu kwamba hii inakuwaje na nyie mnawasaidiaje hawa wa abiria, kwa sababu mara nyingi imekuwa ni usumbufu wanapata sana, naona kwa hususan kwa treni wana shida sana.
Ngoja kwanza umegusa kitu ambacho hata kabla ya kwenda mapumziko nataka kusema tusiende. Nimekuja hata nimemwomba Mungu usiku.
Eh.
Kwanza kabla mengine hayo. Yaani hapa leo tunataka tuongee matatizo yaliyoko.
Mm.
Kuna 100% ambayo inawatesa abiria wa treni.
Mm.
Hii 100% iko hivi, hasa kwenye third class, daraja la tatu.
Mm.
Hili ndio naomba Rais wa Tanzania nisikilize, Waziri Mkuu anisikilize, Tulia Ackson, spika wa Bunge.
Mm. Mm.
Yaani nataka walifanyie kazi ndani ya wiki hili. Kuna 100%. Mtu akitoka hapa Dar es Salaam kwenda Kigoma anatoa shilingi 27,600.
Mm.
Sasa kawaida behewa 1,600.
Shilingi 27,600. Weka vizuri hapo.
27,600.
Mm.
Kutoka hapo behewa linabeba watu wangapi? 80.
Mm.
Likibeba watu 80 kwa sababu ordinary linasafiri mara moja kwa wiki, ni Jumapili tu.
Mm.
Kwa hiyo utitiri wa watu uliopo unawafanya watu kwamba kwenye behewa moja wakae watu 200. Kwa 120 wale ambao wanaingia wanaita standing. Sio, kuna standing ticket na kuna wavamizi, wazamiaji.
Mm.
Unajua kwa nini wanaitwa wavamizi?
Estoroe.
Wale sio store away iko hivi. Ndio maana yake nimesema naomba nisikilize Tulia Ackson. Leo leo tulimalize hapa.
Eh.
Liko hivi, wale watu ukiachia Kigoma na Mpanda wanatia huruma sana.
Eh. Eh. Okay.
Yaani 27,000 ukiingia wewe ambaye sasa huna siti unalipa mara mbili.
Mm.
Yaani ambao karibu na 60,000.
Mm.
Huyu mtu hajapenda, ujue kule amefiwa, ujue kule amepata nini appointment, ujue kule yani tusema labda anakuja huku amepata scholarship au anakuja huku kufunga ndoa au ana shughuli.
Mm.
Sasa leo unamkatiza mara mbili.
Mm.
Imetungwa ni sheria, ni Supplement Act. Ndio maana yake nimesema niongee na mama spika wa bunge.
Mm. Mm.
Walijadili kama dharura, limetuumiza, tumesafiri, sio kwamba tunaongea, linatuumiza kwa sababu mule ndani hao 120 ambao hawana nini, hawana tiketi, ndio ambao wanateseka, wanagombana na matiti, wanagombana na polisi, manake wanakwambia lete 60 baada ya 30. Wale watu nasimama hivi na kutolea mama ana mtoto huku, wewe amelipa 15,000 15, alafu mjamzito nini, mjamzito, alafu uwezo wake ni 60,000, nazo amezipata kwa shida.
Eh. Tuwe kwele wakaa. Eh.
Sasa huo ndio nasema lipe 120,000.
Eh. Mm.
Hiyo ni sheria Supplement Act, nafikiri imetoka mwaka 2016 kati ya 2017. Nilikuwa naliomba bunge, hawajui kinachoendelea huko.
Mm.
Au wanaotoa laki moja, wanaolazimishwa 120,000 ni kama huna, unashushwa njiani kituo cha polisi. Wewe ujue anatoka hapa Dar es Salaam anakuambia ni unashushwa. Na sasa pale kituo cha polisi utakula nini wewe unaenda Dodoma unashushwa, unaenda Kigoma unashushwa Dodoma. Pili, ndio hawa zinaitwa standing seat.
Mm.
Wenzake 80 wamekaa.
Na yani standing city ni ruksa kutumika? Ni ruksa kwenye treni.
Ni ruksa, ni ruksa na ni halali iwe ruksa kwa sababu mabehewa hayatoshi, ndio maana yake hilo hatuliongele. Sasa hao watu ambao wanaita standing seat, je, binadamu anaweza kusimama toka Dar es Salaam mpaka Kigoma alafu yeye ndio unampa adhabu eh?
Kazi kweli kweli. Okay. Tukapata mapumziko, tukirudi tutarejea tena hapo hapo.
Aya, asante.
Tuweke alama ya koma kidogo kama tutarudi.
Koma koma ya huwa kinaita koma.
Au sio kituo cha kupumzika. Okay, mtazamaji wa Tumaini TV, kahawa au chai, meza mazungumzo, tuko tunaenda mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea tena.
Koma mbili.
Kumbuka leo tuko na Shikuhata, ni shirika la kuelimisha pamoja na kupambania haki za abiria. Niko hapa na mkurugenzi wa shirika hilo pamoja na afisa mambo ya fedha fedha. Tukapate mapumziko mafupi, tutarejea hivi punde.
Wewe.
Wendo langu jina, wangu jina, langu jina, wangu jina, langu jina, mami lo.
Naitwa MC Mama Kamanda Shelawadi wa Miwanja, napatikana maeneo ya Buza kwa Mpalange.
Hii ni Jambo Rafiki, sauti ya mtaa.
Sema Jambo Rafiki.
Jambo Rafiki, sauti ya mtaa.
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 Kazi na dawa. Oya, huku Buza kwa Mpalange, kazi na dawa. Pesa yako. Huwezi kuja Vingunguti uondoke bila kupata nyama. Buza ni amani, huku hata panyarodi hawajawahi kuwasikia.
Upo tunaibiwa mpaka mchana, mpaka saa 5 mchana mtu anakabwa.
Pisi za Buza zilivyo lazima walingelinge kidogo, lakini anaitwa Salma.
Vipimo kutoka maabara ya maudhui vimekamilika na majibu yake ni haya.
Tumbo liko kama puto. Kujua kwamba umeshiba ni jinsi tumbo limetanuka.
Kama kuna tatizo yoyote kwenye mimba yake wanagundua mapema ili waweze kurekebisha hiyo kitu.
Kwamba mama anapaswa sio ampigishe mswaki kwa sababu hana meno, lakini anamsafisha zile fizi.
Kuna baadhi ya dawa zinaweza pia zikawa na madhara kwa mtoto aliyeko tumboni, anayenyonya, au hata mtoto ambaye yupo katika stage za ukuaji.
Afya ni mtaji. Kutana na wataalamu wa afya kutoka sehemu mbalimbali katika kipindi cha Zahanati.
Usikose kutazama kipindi hiki Ijumaa saa 2 na dakika 30 usiku na marudio Jumamosi saa 8 na dakika 30 alasiri. Ni hapa hapa Tumaini Television. Ipe nafsi yako tumaini.
Wendo langu jina, wangu jina, langu jina, wangu jina, langu jina, mami lo.
Naitwa MC Mama Kamanda Shelawadi wa Miwanja, napatikana maeneo ya Buza kwa Mpalange.
Hii ni Jambo Rafiki, sauti ya mtaa.
Sema Jambo Rafiki.
Jambo Rafiki, sauti ya mtaa.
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 Kazi na dawa. Oya, huku Buza kwa Mpalange, kazi na dawa. Pesa yako. Huwezi kuja Vingunguti uondoke bila kupata nyama. Buza ni amani, huku hata panyarodi hawajawahi kuwasikia.
Upo tunaibiwa mpaka mchana, mpaka saa 5 mchana mtu anakabwa.
Pisi za Buza zilivyo lazima walingelinge kidogo, lakini anaitwa Salma.
Mtazamaji, tumerejea tena katika ungo yetu ya pili na ya mwisho ya kahawa au chai, ni meza ya mazungumzo. Naitwa Eve Anthony Kazimoto, naitwa Woman of Grace. Pamoja kwa moja tunaendelea, lakini kumbuka leo tunazungumzia kuhusiana na swala zima la haki za abiria na wajibu wa watoa huduma wa vyombo vya usafiri. Niko na mkurugenzi kutoka SHIKUHATA, ni shirika la kuelimisha na kupambania haki za abiria, ambaye anaitwa Ambakisye Mwakifwange. Huyu ni mkurugenzi, lakini pia niko na Musa Mfinanga, huyu ni mkurugenzi wa fedha kutoka huko SHIKUHATA. Tunarejea tena, tulikuwa tumekomea pale kwenye shida 100% katika usafiri wa treni ama gari moshi.
Shida ya 100%. Ya treni, ya gari moshi ya.
Tere kazi.
Kwa hiyo nilikuwa naomba bunge saa hizi kabla hawajafunga, kuna tatizo kubwa. Au wanatoa 100% ni masikini, sio sikutani, wanatia huruma, ni hawa wanaita standing, lakini wanalala kutoka hapa mpaka Dodoma, Kigoma, wanalala kutoka hapa mpaka Mwanza, lakini tena ndio anapewa faini, na hiyo ni sheria ya bunge. Ndio maanake namuomba spika wetu walifanye kama la dharura, waone huruma, waende wakaona hata third class wanapata shida. Sisi tumefanya umo kazi, tunashukuru mkurugenzi Kadogosa Alitupa kibali tuone matatizo yaliyoko kwenye nini, kwenye treni yake. Ni mkurugenzi wa ajabu sana, ana upendo na huruma, akasema fanyeni utafiti. Tumefanya, tumeingia humo miezi miwili, ametupa kibali.
Okay.
Ametupa kibali. Kwa hiyo kama tunalileta hapa, tunalileta ambalo ni halisia lenye ukweli bila ukakasi.
Lenye ukweli bila ukakasi.
Hata yeye akitupa sisi tukimuomba waziri mkuu, shida ni mabehewa, sio kwamba watu wanapenda kulala chini. Shida ni mabehewa hayatoshi. Tunamuomba mama yetu Samia na waziri mkuu na wakae walitafakari pamoja na unani waziri mwenye dhamana, ila kwa hili kabla hawajafunga bunge, naomba waondoe 100% au wanawatoza ni masikini kupita kiasi. Tena amelala chini, ni mja mzito na watoto ndio anatozwa, aliyekaa kwenye kiti atozwi 100%. Na sio kwamba wanapenda, kama nilivyosema, narudia tena, wanaenda kwenye misiba, wamefiwa na wazazi wao, kama hivi ni shule, wanakuja shuleni, wengine wanakuja chuoni, alafu ndio unamfanya nini? Unampa adhabu. Ili tungwa kwa nia nzuri kwamba wasidandie. Sasa wataishi vipi? Usafiri mara moja tu kwa wiki. Naomba kiongozi.
Karibu.
Asante.
Mfinanga, eh?
Ya, tukiendelea hapo hapo, ni ukweli kabisa kwamba abiria wanateseka kwenye treni, kwa sababu asilimia kubwa wanaosafiri na ordinary ni maskini, ni maskini sana. Ninapozungumza ni kwa sababu nimefanya kazi pale na nimetoa hela mfukoni kulipia baadhi ya abiria mara nyingi ninapokuwa safarini, wanateseka. Na hii tulikuwa tunajitahidi kuangalia ni namna gani tunaweza kumface rais na kuweza kumwambia juu ya hili ili aweze kuliangalia kwa mara nyingine, kwa sababu ni sheria iliyowekwa na rais aliyetangulia mbele ya haki kipindi kilichopita, rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Nafikiri ilianza kufanya kazi hiyo sheria ilianza kufanya kazi mwaka 2020 mwezi wa 6. Kwa hiyo tunaendelea kuomba sisi kama shirika la kutetea haki za abiria, rais alione hili na aweze kuwasaidia abiria wetu. Lakini ukiangalia swala, uligusia swala la kuchelewa, ni ukweli kabisa treni inachelewa.
Na wakati mwingine pia inabadilishwa hata siku. Unafika pale baada ya kuondoka Jumatatu, Jumatano, leo Jumanne, utaondoka Jumatano.
Jumatano.
Nani ananiconsider ule muda ulioahirishwa na mimi nimejipangaje?
Hiyo ni changamoto kubwa, kwa sababu tumeangalia kuna sehemu naweza kuiweka wazi pale Tabora. Tabora unaweza ukafika pale saa 2 usiku ukaondoka saa 11 asubuhi, lakini hakuna taarifa kwa abiria kwa nini treni inachelewa. Sasa unakuta abiria alikuwa na shilingi 28,000, anakwambia hii shilingi 1,000 ndo hela yangu ya kula. Ina maana kutoka Dar es Salaam anatumia siku 2.5 mpaka afike Kigoma. Ana shilingi 28,000, 27,600 anaenda kulipa, anabakiwa na shilingi 400 ndo hela yake anayoenda kula. Alafu unamweka tena na delay pale. Na ukijaribu kuongea, kuna baadhi ya watendaji kweli wanakuwa ni changamoto kwa sababu hawatoi taarifa yoyote. Abiria ni waelewa sana, na nisikufiche, abiria wa Kigoma unaweza ukasema hawajasoma, lakini wana uwezo mkubwa sana wa fikra, japo wanatembelea ordinary. Kwa hiyo tujitahidi, serikali yetu waangalie sana hili na kuweza kuwapunguzia ile 100%, kwa sababu ile 100% ina nani mbili, ina pande mbili, kupunguza wingi wa abiria, lakini pia inapunguza pato la nani la TRC, kwa sababu kuna mtu alikuwa akipigwa faini kama zamani ilikuwa shilingi 3,000, akipigwa faini ya shilingi 3,000 haoni shida kulipa, anaingia. Kwa hiyo unakuta inajaa. Lakini pia waangalie namna ya kuongeza ruti, aidha kwa kuongeza mabehewa, kwa sababu hasa hiki kipindi cha high season hiki mwezi wa mwisho wa mwaka huu ni changamoto, kuna abiria wengi Arusha pamoja na Kigoma.
Mwisho wa mwaka.
Kwa hiyo
Mimi nime experience mwaka jana treni inaenda Kilimanjaro Arusha.
Yes.
Ilikuwa ina mpaka tulipigiwa simu kwamba watu hawana hata mahali pa kukaa, wamekatiwa tiketi watu wengi kuliko yani tiketi zimekatwa nyingi kuliko uwezo wa kubeba
Uwezo wa tiketi.
Ya.
treni. Hii naye inakuwaje? Inamesha kufanya chochote?
Ishu iliyokuwepo ni swala la tiketi za standing. Lakini kwa upande mwingine ukiangalia zile standing zinawasaidia abiria kwa sababu nani ni chache.
Route.
Yaani ruti ni chache na mabehewa ni machache. Lakini wangekuwa na limit ya zile tiketi za standing ili waweze kuwapeleka abiria bila madhara yoyote.
Okay, Kwa kwenda tunamalizia malizia, tuna dakika moja kwenda kumalizia. Baba, una lolote kuhusiana na hapo?
Lolote tulio nalo tunaomba sasa Watanzania wafunguke kulitumia shirika letu, tukiomba pamoja na serikali. Sisi ni shirika changa, sio changa kwa maana ipi, tunatoa huduma za jamii.
Ndio.
Kama hata kuna sababu ya kutuwezesha ruzuku, manake ni mikoa 26, wilaya 120, inabidi tufike moto humo. Sisi kazi yetu ni pamoja na kukagua stendi ambazo stendi hazina vyoo, hazina mabanda ya kupumzikia watu, hazina dustbini, hazina taa. Sisi inabidi tuingie humo na ndio wajibu wetu. Sasa tutafanyaje kazi bila kuwezeshwa? Inabidi ili elimu yetu ifike vizuri. Ndio manake tunaomba wadau wengine pamoja na serikali watuwezeshe tupate hata vitu kama flash, clips, video ili ujumbe ufike kiurahisi. Tuweke kwenye matreni, tuweke kwenye ndege, tuweke kwenye magari, tuweke sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tunaomba kama serikali itaona kwamba tunawatetea abiria na sisi ni kama sehemu ya mashirika mengine, lakini ni shirika peke yake ambalo lina uwanja mpana zaidi. Pia tunawaomba, niongee mbele ya ukweli, TAMISEMI tunawashukuru sana, wametupa kibali cha kushirikiana na halmashauri nchi nzima, lakini wakurugenzi imekuwa ni tatizo. Mkurugenzi tunaposema tatizo, anatuandikia kibali kizuri tukamuone meneja wa stendi, lakini meneja wa stendi ndiye anatukwamisha mtu mdogo huwa
Okay. Najua muda nimekuwa ni mchache, lakini na muda ni mchache na mambo tunayo mengi. Toa namba yenu ambayo mtu akiweza kukutafuta, kwa sababu naona kuna ujumbe unakuja, mtu akutafuta na wapataje?
Okay. Namba ya simu ni 06 27 07 95 68.
06 27 07 95. Okay, mimi niwashukuru sana Shikuhata kwa kushiriki na sisi siku ya leo hapa, na Mungu awabariki sana. Tukutane tena wakati mwingine.
Asante sana, shukrani.
Okay. Mtazamaji, ilikuwa ni Kahawa Chai, meza mazungumzo, sehemu ya pili na ya mwisho, na leo natia nanga hapa. Ukiwataka hao Shikuhata unaweza kuwasiliana nao kupitia nambari hiyo ambayo amekutajia na mkaweza kuelewana zaidi, ukapata kufahamu haki zako wewe kama msafiri, na pia yule anayekusafirisha ni anatakiwa akufanyie nini, wajibu wake kama yeye msafirishaji. Naitwa Eve Anton Kazimoto, naitwa Woman of Grace. Until next time, bye bye.